Baadhi ya madereva wa magari ya abiria mjini Geita wamelalamikia uwepo wa faini kandamizi kwenye magari yao, hali inayowapa wakati mgumu kwenye uendeshaji wa biashara hiyo. Hayo yamebainishwa na baadhi ya madereva leo Oktoba 28 wakati wakiwa katika kituo kidogo cha magari ya abiria mjini Geita na kueleza kuwa licha ya jitihada wanazozifanya za wao kujikwamua kiuchumi, bado faini zimekuwa changamoto kwao.
Changamoto zina nani, faini zinatuasili sana mwandishi wa habari, kwa sababu unakutana na askari anakuambia naomba leseni yako na ukaguzi mdogo. Akishachukua leseni yako anaandika faini, hakwambii shida ni nini, labda chombo chako ni kina ubovu gani au kina tatizo gani, yeye anaandika tu faini. Na ukimnyima faini nani leseni inakuwa ni bifu, anakuandikia faini ya juu kwa juu kama una faini mle kwenye gari. Kwa hiyo zile faini zinatuasili sana mwandishi wa habari.
Kutokana na hizi faini limbikizi inatupa changamoto kwa sababu inakuwa ni sababu ndogo ndogo ambazo inaweza ikaribishwa kwa muda mchache, lakini kutokana na changamoto hizi za matrafiki unakuta kosa moja na zile kauli za kutofautiana madereva na makondakta, kosa moja la faini moja unakuta unapigwa faini 4 au 3. Ndio changamoto tunayokutana nayo.
Hii gari inabeba abiria 18. Abiria 18 ni shilingi 36,000. Unatoa mafuta ya shilingi 20,000, inabaki 16,000. Ukitoa hela ya gepo, hela inayobaki nayo sisi ni shilingi 12,000. Haya, wakatuzuia itakiwa abiria azidi hata huyu hata mmoja, hautakiwi mgeuko. Umeona, ukiweka tu mgeuko kila utakaposimamishwa na hizi pointi zetu za njiani ni kuacha hela. Haya, hela tunayoiacha, usipoacha hela unajengewa bifu. Ukijengewa bifu matatizo yake ndo haya. Mwisho wa siku faini zimekuwa nyingi. Faini ikiwa nyingi, ukikuta faini imebeti, unaandikiwa faini nyingine juu ya nyingine, au unanyang'anywa leseni. Haya, dereva ukinyang'anywa leseni, hiyo faini utailipaje? Utaendeshaje gari?
Kwa majina naitwa Aloyce Jacobo, mimi ni mrakibu wa jeshi la polisi kwa cheo, lakini ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Geita. Kimsingi ni kweli huwa inajitokeza kwamba askari anaandika faini lakini inajidabo. Aidha, na hii inasababishwa na changamoto ya kimfumo. Wakati mwingine mfumo unakuwa unasumbua, kwa hiyo askari anakuwa anaandika faini, anakuta risiti haitoki, akijisahau akibonyeza tena ile risiti kumbe inakuwa tayari inajiandika, isipokuwa tu pale haionyeshi kama inafanya kazi. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku, ndio maana unakuta hiyo changamoto ya makosa kujirudia rudia. Unakuta kosa moja limeandikiwa faini mara tatu. Mara tatu inategemea na askari amebonyeza mara ngapi pale kukomandi hilo kosa ambalo kusudia kuliandika. Lakini tulishawaeleza kwamba ukiona mtandao unasumbua basi acha. Ukishaandika mara moja ukiona imegoma basi acha, kwa sababu mwisho wa siku inatokea changamoto kama hiyo. Lakini changamoto kama hiyo ikitokea, waga dereva husika anatakiwa kufika ofisi ya RTO ili tuweze kurekebisha hiyo tatizo ambalo limejitokeza, ili kuondoa hizo changamoto kwa madereva, lakini pia haki itendeke kwa madereva.